Kenya ati tangu William Ruto akuwe rais wa Jamhuri wa Kenya, ati William Ruto ameunganisha jamii zote. Ndugu yangu, wewe ni msafiri na wewe ni mtu buroka na wewe ni mtu mjinga. Wacha nikuite hivyo. Sina aibu kukuita mtu mjinga. Huwezi kusimama katika jukwaa letu. Mimi siwezi kuenda Tanzania niseme kwamba ati Suluhu ameunganisha wa Tanzania wote. Sijui shida ya tatizo la wananchi wa Tanzania. Wewe pia kama mgeni hujui tatizo la shida ya tatizo letu sisi kama wa Kenya. Huwezi kukuja ati umepewa nafasi ya kuongea kwa sababu umewakilisha Tanzania, ati unasema tangu kuwe rais nimeona serikali yako imeunganisha kabila zote. Sijui Mkikuyu, Mjaluo, sijui Mugiriama, na Muluya, na Mkisii, sijui na Mkuria. Wapi? Unitajie Mkuria gani ambaye ako katika cheo ama katika nini permanent secretary, ama unitajie Mkuria gani ambaye ni minister? Kama unasema William Ruto ameweka pamoja. Serikali ya Uhuru Kenyatta, ile serikali iliyopita, tulikuwa na mtu ambaye alikuwa anafanya kazi ambaye alikuwa anajulikana, ambaye ni Mkuria. Sasa hivi Wakuria wako wapi? Pili, au Wajaluo wako wapi? Tatu, Mkisii ako wapi? Pili, Masai ako wapi? Hatuwezi kuwa kikiragosi ya kwamba mgeni akishaongwa na serikali anakuja kusema William Ruto anafanya. William Ruto hafanyi kazi, ndugu yangu. Wewe kama wewe una support serikali ya UDA, sema una support serikali ya William Ruto. Lakini sisi wazalendo ambao wazaliwa wa nchi ya Kenya, Mr. William Ruto ndiye ameleta mgawanyiko zaidi kwa Wakenya. Kwa sababu polisi amekuwa adui ya Mkenya, ambapo hiyo ni kitu ambayo Matiang'i alimaliza, Uhuru Kenyatta alimaliza. Lakini sasa hii mapolisi wamebaki adui ya Wakenya. Alafu we mgeni unafungua kinywa chako unasema William Ruto ametuunganisha. William Ruto ndiye anazidi kugawanya Wakenya kila ukuchao. Hakuna faida ambayo tumepata sisi kama Wakenya. Bado tunazidi kulia na bado tunazidi kupoteza na bado Kenya inazidi kuharibika kila ukuchao. Hakuna ajira. Masuala ya ajira haipo. Wewe unasema ati William Ruto anaunganisha Kenya. Hakuna ajira mahali pa Kenya yetu. Watu hawana kazi. Mabiashara zimeharibika zote, watu wengi wamefunga biashara. Watu ni jobless. Alafu unatuambia kwamba serikali gani? Afadhali serikali ya Uhuru Kenyatta mara 10,000 kuliko serikali ya ndugu ya Yesu Kristo William Ruto. Afadhali wale walevi kushinda wa huu pastor mtakatifu ambaye ni Bishop William Ruto. Sisi tunatabika, hakuna ajira. Ajira ipo, biashara ipo. Hata wenye wako na biashara wanafunga kwa sababu tax mingi. Hii pesa William Ruto anakuchukua kile ukuchao, lakini hatujawahi ona faida ya hizi pesa ambazo tunalipa tax. Hatujawahi ona. Tunalipa 16% lakini hizi pesa zote bado zipo. Hadi wafanyakazi wa umma hawajalipwa. Alafu wewe mgeni unatuambia William Ruto anafanya kazi nzuri. Kazi gani anafanya? Kama sisi wenyewe ndiye hatuna kazi. Sisi wenyewe tunazidi kukonda kwa sababu hatuna chakula ya kukula. Sisi wenyewe hatujui vile tutasomesha watoto mwaka ujayo, majaliwa ya Mwenyezi Mungu, mwaka 2024. Kwa sababu hakuna pesa CDF, zote zimemeswa na William Ruto. Lakini wewe unafungua kinywa chako unasema William Ruto anapeleka mahali. William Ruto hakuna mahali anapeleka. Uliza William Ruto ya kwamba hii mambo ya Hustler Fund, pesa ametoa wapi? Ambaye anasema yeye kama rais ameleta mkopo ya Hustler Fund. Hiyo pesa ametoa wapi? Na inafanya kazi gani? Na faida ni ya nani? Hiyo ni kitu ambayo inafaa kujiuliza. Sisi wajenga Bwana William Ruto. Wewe ni rais wa Jamhuri ya Kenya, lakini yale ambayo unatuambia kwamba hakuna faida, mdomo tamu tamu, lakini hakuna kitu. Mimi tangu William Ruto kuwe president, sijawahi ona kitu ambayo amezindua na akatekeleza. Na haitawahi kuwa. Kama watoto ndio hawezi pata masomo, walimu hawajajiriwa, dawa ipo, biashara zote ambazo zilikuwepo hakuna. Mimi kama mimi mfanyaji, mtu wa jua kali, hakuna ajira. Kuna wale walikuwa wanajenga, walikuwa wananipea kazi ya rangi. Hiyo rangi siku hizi hakuna. Watu wa kujenga hakuna. Wewe unatuambia kwamba unajenga, unajenga wapi? Tafadhali William Ruto, tumechoka na uongo na story tamu tamu yenye haina faida. Hii hatutakubali. Hatutakubali kitu mdomo tamu tamu, lakini matokeo haipo. Lazima wewe kama rais, jukumu lako ni kuleta kazi, si kuleta mdomo tamu na ahadi mingi. Asanteni sana na Mungu awabariki.